Katika mzunguko wetu wa kiliturujia ambapo tupo katika kipindi cha Noeli. Kumbe basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi kilichopita cha kiliturujia katika mzunguko wa mwaka wa liturujia ambacho ni kipindi cha Majilio. Tumesafiri nacho salama na tumeweza kulishwa mafundisho mbalimbali juu ya kipindi hicho, na sasa tunaingia katika kipindi hiki au tumeingia katika kipindi hiki cha Noeli, kipindi cha kuzaliwa Bwana. Kumbe basi tuanze kipindi hiki kwa sala tukiongozwa na sehemu ya maandiko matakatifu inayoelezea juu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, ikiwa ni kwamba inatusaidia kuelewa tupo katika kipindi cha kuzaliwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Nasoma Injili ya Luka sura ya 2 aya ya kwanza mpaka aya ya 14. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwako pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunapoendelea na kipindi chetu hiki cha mzunguko wa kiliturujia katika mwaka huu wa kanisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi cha Majilio ambacho tumekuwa nacho. Kama ambavyo tumeona, kipindi cha Majilio kimetusaidia kuelewa juu ya kwamba Kristo alikuja, Kristo anaendelea kuja katika maisha ya kila siku kwa njia ya sala, kwa njia ya ibada mbalimbali tunazozifanya, kwa njia ya maadhimisho ya sakramenti, kwa njia ya matendo ya huruma. Haya yote yanadhihirisha ule uwepo wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku, hapo hapo yakitusaidia kujiandaa kwa ajili ya ujio wa pili. Na hivyo maadhimisho yote tunayoyaadhimisha sisi, maana yake ni kwa ajili ya kujiandaa na ujio wa pili, ambapo Yesu atakapokuja basi atukute tukiwa katika hali njema ya kuweza kuingia katika uzima wa milele mbinguni. Lakini ujio huu wa pili pia unatanguliwa na ujio na mtu mmoja mmoja kukutana na huyu Yesu, maana ya kufariki au tunapokufa, maana yake kwa kweli tunaitwa na Mwenyezi Mungu na hivyo anatujia kwa namna hiyo pia, tukisubiri ule ujio wa jumla. Na baada ya kumaliza kipindi hiki cha Majilio, sasa tunaishi kile kipindi ambacho tunasema alikuja, kwa maana ya kwamba tunatafakari namna Kristo alivyokuja. Alikujaje? Kwa kutangazwa na baadaye akazaliwa. Sasa baada ya kuzaliwa ameendelea kuishi, kulelewa, baadaye kukua.
Sasa tupo katika kipindi hiki cha Noeli ambapo ndipo alizaliwa. Kipindi hicho tunazungumza miaka 2024 iliyopita kwamba alizaliwa, na katika kuzaliwa sasa sisi tunaishi sasa kipindi hiki. Lakini kipindi hiki cha kwamba alizaliwa kinaleta zile neema zake kwetu sisi sasa, kwa sababu Yesu anapozaliwa, kama vile ambavyo sisi wengine tunapofanya kumbukizi ya kuzaliwa kwetu tarehe 9, tarehe 10, mwezi fulani, mwaka fulani, kwa kweli si kwamba unarudi katika tumbo la uzazi la mama yako. Hapana, ni kwamba unakumbuka tu tukio lilivyotokea, ulizaliwa hiyo tarehe, na mambo yanayojitokeza hapo sana sana ni matatu. Kwanza, unamshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuleta duniani, aliyekuumba. Pili, unawashukuru wazazi na watu wote ambao wamekusaidia mpaka ulivyo katika hali hiyo. Na tatu sasa ni kwa namna gani kuzaliwa kwako kunaendelea kuwa faida katika ulimwengu huu. Na hivyo ndio malengo matatu ambayo tunayaangalia kwa sisi tunapozaliwa. Lakini tunapoangalia kwa upande wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana yake kila azimisho la kiliturujia linatusaidia kuzipokea zile neema za kipindi kile na zinaendelea sasa katika maisha yetu. Na hivyo sasa tunapoendelea hivi kama tulivyoeleza katika mada iliyopita juu ya matumizi sahihi ya kalenda ya kiliturujia, na tukaangalia kwanza katika ujumla wake, lakini pia matumizi sahihi katika kipindi cha Majilio, na tukaona ni wakati gani tunaweza tukaadhimisha maazimisho ambayo sisi kama familia tunaona tuweze kuyaadhimisha, na yapi ambayo kwa kweli hatuwezi kuyaadhimisha kama familia, kama parokia, ili au kama jimbo, tusijikute kwamba tunapingana na nilisema uratibu maalumu au mkuu wa kalenda hii ya liturujia. Kumbe katika hayo nashukuru wengi basi walishukuru pia kuona kwamba tunapowasaidia wanaelewa kama familia kwamba sisi tunapanga tukio fulani kwa ajili ya kuombea marehemu. Je, tunaweza kuwa na misa ya kuombea wafu? Kwa mfano unakuta tumekuja tumekutana kwenye sikukuu, tumekuja nyumbani, sasa tunataka tuondoke, lakini tunaweza tukafanya misa kwa ajili ya kuwakumbuka marehemu. Kwa mfano sasa hivi tupo katika sasa ndo tunaanza kueleza kipindi cha Noeli kwamba kipindi cha Noeli kinaeleza nini juu ya kalenda ya kiliturujia, au kalenda ya liturujia inaeleza nini juu ya kipindi cha Noeli au cha kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa nitaomba nisome kadiri ya kanuni kuu juu ya mwaka na kalenda ya kiliturujia ambayo ilitolewa na Baba Mtakatifu Paulo wa Sita. Sasa katika kipindi cha Noeli tunaanza kusema hivi: baada ya adhimisho la kila mwaka la fumbo la Pasaka, kanisa halina kitu kilicho muhimu kuliko kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana na matokeo yake ya kwanza. Na maadhimisho haya yanafanyika katika kipindi cha Noeli. Kipindi cha Noeli kinaanza na vesperi ya kwanza au masifu ya jioni ya kwanza ya sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana, na kinaendelea hadi na ikiwemo Dominika baada ya tokeo la Bwana, yani baada ya tarehe 6 Januari. Misa ya mkesha kama ambavyo tulivyoadhimisha au misa ya usiku ya kuzaliwa Bwana inaadhimishwa jioni ya tarehe 24 ama kabla au baada ya vesperi ya kwanza. Na ndio maana wengi walinipigia simu kuuliza, ukiangalia katika utaratibu wa kuadhimisha Noeli, kwa kweli imeanza na misa ya mkesha. Ukiangalia pale kwenye kalenda ya liturujia kuna mkesha wa Noeli, alafu baada ya mkesha wa Noeli pale inafata misa ya Noeli usiku. Sasa katika hizi misa mbili wakawa wanauliza kwamba je, tunafanya nini hapa padri? Kumbe niliwaeleza kwamba misa ya mkesha ni maandalizi kwa ajili ya tukio la Noeli ambalo tutalifanya ile usiku. Kikawaida sehemu mbalimbali ambapo kunakuwa kuna nafasi, misa mkesha inaweza kaanza saa 11 ya Noeli. Misa mkesha ya Noeli inaweza ikafanyika saa 12, ikafanyika saa 1, saa 2, hata saa 3, hata saa 4.
Na saa 6 usiku kwa kweli, kwa sehemu ambapo wanakuwa na nafasi na hakuna changamoto yoyote labda kiusalama, na watu hawako mbali sana, basi wanaadhimisha saa 6 usiku. Kwa sababu kama wimbo ambao ulikuwa unatufungulia kipindi chetu mmeusikia vizuri, na kadiri ya mapokeo Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa usiku wa manane. Sasa na usiku wa manane tunajua ni kuanzia saa 6 usiku. Hiyo ndio tunasema kwa kweli ni usiku wa kati, usiku wa manane. Sasa na ndio kwa kweli kiliturujia hata ndio siku inapoanza. Kumbe kadiri ya mapokeo na kadiri ya historia pia kwamba alizaliwa usiku wa manane, maana yake saa 6 hapo. Sasa kadiri ya utaratibu huo, maana yake ile misa ya usiku ambayo mahali pengine wanaita misa degayo au misa ya jogoo, kwamba katika ile jogoo kuwika, kwamba muda ule sasa wa usiku ule wa manane ndio watu wanaanza lile adhimisho, wakiadhimisha hiyo misa ya usiku, misa ya usiku. Kwa hiyo misa ya mkesha wa kuzaliwa ambayo inaanza jioni au kabla ya masifu yale ya jioni ya kuzaliwa, au pia baada ya masifu hayo ya kuzaliwa, masifu ya kwanza ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo sasa kutokana na mazingira yetu sisi sasa, kwa wale ambao walinipigia simu na kuniuliza ni kwa sababu mazingira yetu wakati mwingine unakuta padri anatoka kigango mama amefanya adhimisho, au kigango mama labda atakuja kuadhimisha ile misa ya usiku. Kumbe padri anaweza akaamua kusali misa tu ya usiku. Sasa wakati mwingine kwa mfano saa 11 ile jioni, alafu sali misa ya usiku kidogo inagoma. Kwa hiyo unakuta sasa kumbe padri inabidi adhimishe misa ya mkesha. Kwa hiyo atazunguka labda na vigango vitatu, labda amepanga usiku ata siku hiyo ya mkesha wa Noeli au usiku wa Noeli ataadhimisha. Na hivyo ataenda kigango fulani labda saa 11 atasali misa mkesha. Alafu mahali pengine labda saa 1 atasali misa mkesha au hata hiyo ya usiku, alafu baadaye anakuja kumalizia kigango mama. Na wale tu ambao tupo tu katika kigango mama, maana yake ni kwamba tutasali tu misa hiyo moja, labda saa 4, wengi unakuta wamepanga saa 3 au saa 4 au saa 5. Kwa ile saa 4 kwa kweli usiku tutaadhimisha misa ya usiku Noeli. Kwa hiyo huo ndio mgawanyo wa usiku. Na asubuhi sasa tunapoamka siku nyingine ambayo ndio siku yenyewe sasa, na penyewe kama tumefuatilia vizuri, nashukuru pia kwa wale ambao walinipigia simu wakiuliza kwamba hapa tunaona kuna misa ya alfajiri alafu kuna misa ya mchana. Sasa tunasali ipi? Kumbe niliwaeleza kwamba yote ni matukio ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukiadhimisha misa ya alfajiri kwa ajili ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo haina shida. Kwa hiyo kumbe wengi wanaofanya ile saa 12:30 kama waliadhimisha misa kwa ajili ya misa ya alfajiri ya kuzaliwa Bwana walikuwa sahihi, na wale ambao baadaye ile saa 4 unakuta labda ndio au saa 1 waliazimisha misa ya asubuhi, kwa maana misa ya mchana kadiri ya maelezo pale ya kiliturujia, maana yake walikuwa sahihi. Kumbe kubwa tu ni kwamba siku hiyo ipambwe kwa adhimisho hilo la kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo basi nashukuru kwa maswali, mrejesho huo wa kuuliza ambao tuliweza kufafanua, na hivyo natumaini watu waliweza kuadhimisha vizuri adhimisho hili la kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe naomba niendelee sasa kueleza juu ya kalenda inasema nini juu ya liturujia. Misa katika siku ya kuzaliwa kwa Bwana, kwa kufuata desturi ya Kiroma ya kale, misa inaweza kuadhimishwa mara tatu. Hii inamaanisha katika usiku mtakatifu, alfajiri na wakati wa mchana. Kwa hiyo kumbe nakuta padri labda katika parokia yuko peke yake, kumbe ataadhimisha usiku. Alafu kama alfajiri pia kuna ameweka misa, kumbe ataadhimisha. Alafu na ile misa ya Noeli mchana pia ataadhimisha. Kwa hiyo unaona hapa kwamba utaratibu ule wa kusali misa tatu kwa watu, ili basi neema hizi ziweze kuwamiminikia watu za kuzaliwa Bwana. Sasa katika utaratibu mzima sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana ina oktava yake yenyewe Kama ilivyo katika Pasaka. Na oktava yake inaanza lini sasa? Inaanza siku hiyo hiyo ya kuzaliwa. Kwa hiyo kwa mfano jana tarehe 25, kwa kweli ukihesabu mpaka kufika tarehe 1 tutakuwa tuna siku 8 za oktava ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Oktava siku ya kwanza tarehe 25 yenyewe, tarehe 26 siku ya pili, tarehe 27 siku ya tatu, tarehe 28 siku ya nne, tarehe 29 siku ya tano, tarehe 30 siku ya sita na tarehe 31 siku ya saba na tarehe 1 siku ya nane. Kwa hiyo tayari mzunguko ule mzima unatimilika kwa siku 8. Sasa kwa nini oktava? Oktava ni vizuri tukajua kwamba kadiri ya lugha ya Kigiriki octave, octagoni maana yake ni 8. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunasema ni octave. Kwa hiyo kwa Kiswahili tumeitoa tunasema ni oktava. Sasa hili neno lina maana ya 8, oktava 8. Sasa kwa nini 8? Kwa nini katika adhimisho maadhimisho haya makubwa ya wokovu wetu, hasa kuzaliwa pamoja na tukio la Pasaka lina siku 8? Kwa hiyo maadhimisho ya siku 8 ya Noeli, maadhimisho ya siku 8 ya Pasaka. 8 ni vizuri tukajua kwanza, namba 8 haina mwanzo wala haina mwisho. Kwa mfano ukikuta 8 imechorwa 8 kwenye kitabu au mtu ameichora, nikikuuliza nionyeshe inaanzia wapi na inaishia wapi, hauwezi kujua. Kwa hiyo 8 inasimama kama maana ya isiyo na mwisho. Na sisi isiyo na mwisho ni nini? Ni maisha ya uzima wa milele, maana yake ni umilele. Na ndio maana kuadhimisha hizi siku 8 maana yake ni uendelevu wa kulionja tukio lile lile tuliloliadhimisha la kuzaliwa. Kwa hiyo kila siku ya oktava kwa kweli ni kuadhimisha tukio lile la kuzaliwa kwa namna ile ile, ingawa katika baadhi ya vitu vinakuwa havipo. Kwa mfano siku ya Noeli yenyewe na sadiki ilikuwepo, lakini tunapoanza ile siku inayofuata ya pili na sadiki haipo, kwa sababu inachukuliwa hii oktava inakuwa ni sikukuu yenye hadhi hiyo ya Noeli, isipokuwa hiyo na sadiki. Kwa hiyo haingii katika ule mfumo mzima wa sherehe. Kwa hiyo sasa adhimisho hili la siku 8 ni utimilifu wa kuadhimisha tukio la kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, na namna ya kulitafakari kwa undani, kwa ukaribu tukio hili na kuendelea kupata zile neema na baraka zake. Na hizi siku 8 zinatusaidia kuendelea kujawa na neema ya Mwenyezi Mungu kila tunapojitahidi kuhudhuria. Na ndio maana nikiwarudisha nyuma kwenye tukio la kuwaombea marehemu wote ile tarehe 2, pale huwa tuna rehema kamili kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu marehemu. Na kanisa linatuambia kwamba kama sisi tulio hai, kanisa linalosafiri, tukiwaombea hawa wenzetu ili tukitaka wapate rehema kamili, tunajua kwamba mtu anaungama, anafanya adhimisho la misa takatifu, anapokea Ekaristi katika utimilifu wake. Halafu kila siku hiyo ndani ya siku 8 kuanzia hiyo tarehe 2, maana yake unaenda mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 11, ukihesabu zile unapata zile siku 8. Kwa hiyo utajikuta kwamba katika sala zako unawaombea marehemu kwa namna ya pekee, na ukiwa unatembelea moja kwa moja au makaburini au kwenye ukiwa mbele ya msalaba na ukisali Baba Yetu, Salamu Maria pamoja na kanuni ya imani kwa nia zile ya Baba Mtakatifu pia. Sasa katika mtiririko huo zile siku 8 zinawekwa kama ni tukio la kipekee Adhimisho la kipekee, namna pekee ya kuunganika katika kile ambacho tunakisali. Ndio maana tunakuwa tuna siku 8 hizo katika tukio hilo, lakini 8 katika oktava ya Noeli na 8 katika oktava ya Pasaka, kwamba tulitafakari kwa undani, kwa kina, tuliadhimishe na litusaidie kuendelea kupata neema zile zile tulizozipata siku ile. Na ndio maana baada ya hapo tunaendelea kama kawaida na kipindi cha Noeli mpaka ile tarehe inapofika ya kumalizika kipindi hicho kwa ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo sasa Dominika ndani ya oktava, au kama hakuna Dominika, tarehe 30 Desemba ni sikukuu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Sasa hapa imeeleza vizuri Dominika ndani ya oktava, au kama hakuna Dominika, kama haijatokea katika Dominika, manake tarehe 30 Desemba ni sikukuu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Sasa tuangalie tangu ambapo tumeanza Noeli jana tarehe 25. Tukiangalia hapa ndani ya oktava, Jumapili inadondokea tarehe 29. Kumbe hii tarehe 29 kwa kweli katika kalenda ya kiliturujia ndiyo inaelekeza kwamba Jumapili inayodondokea ndani ya hizo oktava, maana yake hiyo Jumapili itakuwa ndiyo Dominika ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Na kama haitakuwepo hiyo Dominika, maana yake tarehe 30 sasa itakuwa ndiyo nini? Ndiyo sikukuu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Kumbe sisi sasa kama tunavyofahamu ni kwamba Jumapili Dominika inayokuja au Jumapili inayokuja itakuwa tarehe 29. Na tarehe 29 basi ndio, kwa sababu ni Dominika inayodondokea ndani ya oktava, kwa hiyo hiyo Dominika itakuwa ndiyo ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Na kama ambavyo tunavyofahamu tarehe hiyo 29 kiulimwengu majimbo yote yameagizwa kama ambavyo tumeshatangaziwa maparokiani kwetu huko kwamba ndiyo siku ya ufunguzi wa mwaka mtakatifu wa Jubilei. Tukikumbuka kwamba kila baada ya miaka 25 kanisa linaazimisha Jubilei. Jubilei hiyo ya Ukristo, kwamba tunaazimisha miaka 2025 tangu Bwana wetu Yesu Kristo alipofika hapa duniani akizaliwa na Mama Bikira Maria, kwamba neno alitoa mwili akakaa kwetu. Kumbe tunaadhimisha miaka 2025. Kwa hiyo tarehe 29 kijimbo, juzi tarehe 24 kiulimwengu, ndipo ambapo pale Roma Vatikani, katika viwanja au viunga vya Mtakatifu Petro, basi adhimisho hilo la ufunguzi wa mwaka huo wa Jubilei 2025 ilifanyika kiongozwa na Baba Mtakatifu wetu Francis. Na hivyo na sisi sasa tukaagizwa kimajimbo kwamba hiyo tarehe 29 siku ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu iwe ni siku ulimwenguni pote, majimbo yote ulimwenguni yaweze kufanya ufunguzi huo wa Jubilei. Na kauli mbiu ya Jubilei hiyo inayotusaidia tunaotembea nayo kuanzia hiyo tarehe 24 mpaka tarehe 28 mwakani mwezi wa 12 ndio ambapo itakapofungwa kijimbo, na kiulimwengu itafungwa tarehe 6 mwezi wa kwanza, ile siku ya tokeo la Bwana ambayo itakuwa ni 2026. Kumbe inaitwa ni mahujaji wa matumaini, kwamba mwaka huu wa Jubilei, mwaka huu mtakatifu, unatualika kuwa na matumaini, kuwa na matumaini, matumaini ambayo hayahatarishi, matumaini ambayo hayadanganyi, kwamba Mungu ni ukweli, na ndio maana tunasali ile sala ya imani kwamba wala hudanganyi wala hudanganyiki. Naona kumbe tunapokumbushwa katika hilo, basi ndio maana nimependa niunganishe na hilo ufunguzi huo wa mwaka wa Jubilei, kutokana na kwamba tunaeleza Dominika ndani ya Oktava, au kama hakuna Dominika tarehe 30 Desemba ni sikukuu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Sasa tarehe 26 Desemba, ambao kwa mfano ni leo, ni sikukuu ya Mtakatifu Stefano shahidi wa kwanza. Sasa Stefano ni shahidi wa kwanza wa tukio la ufufuko, baada ya kuwa wamefundishwa Mitume wamezunguka wakifundisha huku na huku, watu wengi waliongoka. Sasa yeye ndio anakuwa shahidi wa kwanza wa maisha hayo ya Kipasaka. Sasa ukiangalia leo tarehe 26 unaweza ukashangaa, ukifuata utaratibu wa kibibilia unaweza ukasema inakuwaje sasa Stefano, Mtakatifu Stefano ndiye hayo wa kwanza? Sababu Mtakatifu Stefano tunamkuta katika maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume pale tunapoanza sura ya 6 na anaishia sura ya 7 ambapo aliuawa kama tulivyoadhimisha leo na tulivyotangaza kwenye somo la kwanza. Sasa ukifuata mtiririko na mlolongo wa kibibilia utaona kabisa kwamba kwa kweli waliotakiwa waadhimishwe labda tarehe 26 ni watoto mashahidi ambao tutawaadhimisha Jumamosi tarehe 28. Hawa waliuawa si kwa kutaka wao, bali kwa sababu ya hila za uovu wa Mfalme Herode. Baada ya kuona amehadaiwa, amedanganywa na majusi ambao walipitia njia nyingine kadiri walivyoonywa katika ndoto na malaika, basi akaamua sasa kuona hao wamemhadaa, wamemdanganya, akaamua sasa awaue watoto wote kuanzia umri 0 mpaka miaka 2, akijua katika kuwaua hao ndani yake Yesu yumo, kwa hiyo atakuwa amemwangamiza kabisa. Lakini haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Mwanadamu hawezi akashindana na Mungu. Kumbe sasa ukiangalia tunaazimisha tarehe 26 Mtakatifu Stefano. Inatufundisha nini? Ni kwamba tarehe 26 katika adhimisho la kiliturujia inalenga kutusaidia kuliangalia fumbo la kuzaliwa la Bwana wetu Yesu Kristo katika utimilifu wake wa Kipasaka. Kwa sababu Yesu alipokuja na kuzaliwa, maana yake ni nini? Anazaliwa ili baadaye katika maisha yake, katika kutuelekeza njia inayoenda mbinguni na kutufundisha katika usahihi wake, na kwamba tudumu katika imani kwa Mungu Baba, kwa njia ya Yesu Kristo mwenyewe katika umoja wa Roho Mtakatifu, kwamba huyu anaishia wapi? Mpango wa Mungu wa wokovu wetu unatimilika wapi? Mpango wa Mungu wa wokovu wetu, kama ye mwenyewe alivyosisitiza na kurudia mara tatu akielekea Yerusalemu, alisema mwana wa Adamu yuaja Yerusalemu, huko atashtakiwa, atadhihakiwa, atateswa, atauawa na siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo lengo la ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo ni kutukomboa sisi kutoka katika dhambi, tukikumbuka ile ahadi ya injili ya kwanza kabisa aliyoisema Mungu. Injili hiyo Mungu aliisema katika kitabu cha Mwanzo sura 3 ya 15 alipomlaani nyoka akimwambia, nitaweka uadui kati yako na mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utamuuma kisigino. Hiyo ndiyo injili ya kwanza ya wokovu iliyotangazwa na Mungu mwenyewe, ambao injili hiyo sasa ya wokovu, na wokovu huo wenyewe unaotangazwa ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo utimilifu sasa wa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo unaingia katika mateso, kifo na ufufuko. Sasa huyu Stefano yeye ndiye shahidi wa kwanza wa tunda la Pasaka. Tukumbuke kwamba baada ya Yesu kuwa ameteswa, amekufa, amefufuka na baadaye kupaa, mitume walipoanza kufundisha baada ya Pentekoste, ile sura ya 6 wanapochagua watu sita, watu saba miongoni mwa watu ili waweze kuwahudumia watu kutokana na fujo na kesi iliyokuwepo ya kwamba baadhi ya watu walikuwa wanapendelewa, wengine basi wanaachwa tu. Na ndipo Petro akasema, chagueni watu saba watakaohudumu na kufanya mambo ya mahitaji ya vyakula na vitu vingine, ila sisi tutahudumu lile neno na kusali. Sasa huyu Stefano ni mmojawapo na ndiye anauawa katika kumshuhudia huyu Kristo ambaye aliyezaliwa, lakini utimilifu wake umeingia katika mateso, kifo na ufufuko. Basi kama ambavyo nimeeleza huo uhusiano wa sikukuu ya Mtakatifu Stefano, shahidi wa kwanza, ndiyo inayoeleza kwamba huyu Yesu aliyekuja, utimilifu wake ni katika hilo fumbo la Pasaka na kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni vizuri tukafahamu kwanza kwamba kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunaitwa ni tunda la mwanzo la Pasaka, tunda la mwanzo la Pasaka, the first fruits of the Easter of our redemption. Kwa hiyo Hiyo ndio maana. Kwa hiyo ni mwanzo ambapo utimilifu wake sasa upo katika mateso, kifo na ufufuko. Sasa huyu aliyefariki huyu alipouawa Stefano aliuawa kwa sababu ya utimilifu wa hilo fumbo la Pasaka ambapo limetimika katika mateso, kifo na ufufuko. Kwa hiyo karibu
Baba, nipokee simu ya msikilizaji kwenye laini. Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari yako?
Nzuri, habari za huko?
Salama, karibu kama una swali au mchango wowote.
Mi na swali nataka niulize hivi.
Ndio.
Huyu Yesu Kristo alizaliwa tarehe 25 hiyo tunaadhimishaga ndio tarehe aliyozaliwa au ikoje?
Haya, asante sana, swali lako utajibiwa. Endelea kubakia kando ya redio yako.
Haya.
Asante. Baba, tuendelee.
nimjibu.
Ameuliza kwamba huyu Yesu Kristo alizaliwa tarehe hiyo 25 ambayo tunaazimisha kila mwaka au ilikuwaje? Ehe, swali lake hilo.
Asante mpendwa msikilizaji kwa kuuliza swali hilo. Swali hili ni refu ambalo linahitaji maelezo mengi, lakini basi kwa jibu fupi, katika uhalisia ni kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, ila ukiangalia katika historia nzima ya kibibilia ni kwamba Yesu alizaliwa kipindi cha utawala wa Herode, ambapo akitawala Kaisari Augusto. Na kama una maandiko matakatifu hapo usome Injili ya Luka sura hiyo ya 2 aya ya kwanza hadi ya 7. Pale ndipo anaeleza kwamba Kaisari Augusto alipokuwa anatawala aliitisha sensa.
Baba, kabla hujaendelea, naona kuna simu nyingine hapa kwenye laini. Hello,
Oh.
habari yako?
Nzuri.
Karibu kama una swali au mchango wowote. Karibu.
Eh?
Karibu kama una swali.
Ongea na nani hapo?
Haya, asante, naona hayuko pamoja na sisi. Baba, tuendelee.
Basi kumbe ukiangalia utawala wa Kaisari Augusto kadiri ya Injili ya Luka sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 3 inaeleza siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Sasa unapozungumzia utawala wa huyu, unazungumzia ni utawala kabla ya Yesu ambao ni KK tunaita. Sasa ili uweze kupata wakati huu anapoenda kuandikishwa, nani aliyekuwa msaidizi katika eneo ambalo lilikuwa linatawaliwa kipindi ambapo wanaishi huko Bethlehem? Alikuwa ni Herode, ambapo unaenda kusoma Injili ya Mathayo sura ya 2. Injili ya Mathayo sura ya 2 unapata taarifa sahihi kwamba Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Sasa mfalme Herode alitawala mpaka mwaka wa nne KK kabla ya Kristo. Sasa maana yake ndio wakati huo, tarehe hizo ambazo Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa. Sasa kama ndio alizaliwa wakati huo, maana yake ni kwamba sisi tunapokuja kuadhimisha leo hii tarehe 25, tarehe 25 ipo tunazungumza katika ile hali ya kutetea imani ya Kikristo ili kuwaondoa wapagani kubaki katika imani yao waliokuwa wanaiabudu. Tarehe 25 kikawaida tunajua katika historia huko Roma ilikuwa ni tarehe ya kuabudu jua, mwezi wa 12. Sasa ili kuwasaidia wale Wakristo wengine waweze wanaoongoka Kuingia katika Ukristo na wale ambao ni wapagani kuona kwamba huyu ili jua ambalo mnaoliabudu lenyewe ni kiumbe, kwa sababu ukienda katika kitabu cha Mwanzo ndio limeumbwa na huyu Mungu mwenyewe. Sasa ni vizuri kumwabudu yeye aliye jua halisi ambaye ni nani? Ni Kristo. Kumbe sasa katika kuleta ule uwiano wa kuelewa imani kwa Mungu na si kwa miungu, ndio maana tarehe 25 iliwekwa na kutangazwa kama na kanisa kama ni tarehe rasmi ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo aliye jua halisi, badala ya hawa wapagani kuendelea kuabudu hiyo tarehe 25 wakiabudu Mungu jua. Sasa ndio maana nikasema hili ni jibu fupi linalokusaidia tu kuelewa kwamba tarehe 25 ni tarehe kwa ajili ya kutangaza uhalisia wa ukweli wa uwepo wa Mungu ambaye ndiye muumba wa vyote vilivyomo. Kwa hiyo waumini na watu mbalimbali wakaendelea kuhamasishwa, wakaendelea kuhubiriwa kuelewa kwamba tarehe zote zile au matukio yote ya kipagani, ukiangalia kwa sehemu kubwa Ukristo, hata zile tarehe ambazo walikuwa wanazitumia katika matukio ya kipagani, Ukristo umezichukua na kuzitamadunisha, tunaita neno kutamadunisha, na kufanya kwamba hizo tarehe ziwe ni tarehe za Kikristo na watu waadhimishe, ili kuua kabisa mazingira yoyote yale ya kipagani ambayo yalikuwa yanazunguka kwa wakati huo. Na ndiyo maana sasa mpaka leo imekuwa ni tarehe 25 tunaadhimisha kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa sisi kama Wakristo hatuadhimishi siku kwa kweli, tunaazimisha tukio. Ni vizuri tukajua hilo. Kwa hiyo tukio lile ndio lina nguvu zaidi kuliko ile siku yenyewe. Tukio lina nguvu kwa sababu ndio Kristo mwenyewe anazaliwa na analeta wokovu hapa duniani, na kwa njia hiyo tupo hivi tunaishi leo kwa sababu ya huyu Kristo aliyezaliwa na baadaye aliteswa, akafa, akafufuka. Kumbe tarehe 25 tuiangalie zaidi kwamba tunaadhimisha huyu Kristo aliyezaliwa ambao ni tukio la kuzaliwa, na kwa njia hiyo sasa ndio tukio lenye nguvu kuliko ile siku. Kwa hiyo siku kwa kweli hiyo iliwekwa ili kuua kabisa mienendo yote na maelekeo yote ya kipagani, ili watu wote walioongoka wasije wakajikuta wanarudi katika maadhimisho yale yale ya kipagani, na watu wengine wote ambao basi wanaendelea kuhubiriwa waweze kumwabudu huyu aliye Mungu wa kweli, aliye jua halisi, ambaye ndiye hilo jua wanaoliabudu yeye aliliumba. Kumbe waache kuliabudu jua ambalo yeye aliliumba, ila wamwabudu huyu aliye Mungu. Kumbe asante sana kwa swali lako na Mungu akubariki sana. Kumbe nikushukuru mpendwa msikilizaji na wasikilizaji wengine wote na watazamaji, ili basi tuendelee katika kipindi kijacho kuendelea kupata neema na baraka ya vipindi hivi na mafundisho haya. Asante na Mungu akubariki.